Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahu bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala, akumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shaaban mwaka 1445 Hijiria, walillahi alhamd, tumeamua kwa mnasaba wa Ramadhan ambaye iko mbele yetu insha Allah taala tukumbushane kuhusiana na masuala yanayofungamana na siamu, ili tuingie katika makundi hayo au tuingie katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tuna ilmu nayo, kwa sababu kutafuta ilmu ni fardhu. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu, na haifai kwa Muislamu kufanya ibada yote ala jahalin, kwa ujinga. Lazima kwanza asome ndio aingie katika ibada hiyo. Kitabu ambacho kiko mbele yetu ni risala fupi nafia ya Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu. Huyu mtunzi wa risala hii ndio yule aliyeandika kitabu Khudh Aqidataka, chukua itikadi yako. Baadhi ya chapa amekiandika kile kitabu Al-Aqidatu Al-Islamiyya. Kitabu hichi ni maarufu baina talabati al-ilmi, nacho kinaitwa Siyamu Ramadan, funga ya Ramadhan, fadailuhu, adabuhu, ahkamuhu, qiyamuhu. Siyamu Ramadan ataelezea masuala ya funga Ramadhan, fadailuhu, fadla zake, ubora wake wa mwezi huu na funga hii, adabuhu, adabu zake, adabu za kufunga, kadhalika ahkamuhu, hukumu zake zinazofungamana na mwezi huu, qiyamuhu, na qiyamu chake, anakusudia qiyamu layl na hukumu zinazopatikana ndani ya qiyamu layl. Amesema hapo i'dadu Muhammad ibn Jamil Zainu, imeandaliwa risala hii na Sheikh Muhammad ibn Jamil Zain rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, almudarrisi fi dar alhadith alkhairiyya bi Makkah almukarrama, ambao huyu alikuwa ni mwalimu katika Darul Hadith alkhairiyya huko Makkah almukarrama. Naam, tayib. Ameanza risala hii rahimahullah ta'ala wa tayyaba thara, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa kurehemu na mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Pia katika baadhi ya riwaya zimekuja wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Hiyo ni khutbatul haja, kila mmoja anaifahamu, haina haja kufanya tarjama. Amma ba'du, ama baada ya hayo, kwa sababu hii ni kalimatul fasil, ni neno linalokuja kupambanua, yani kutofautisha baina ya nukta uliotoka kwenda nukta nyingine. Umefahamu? Yani al-intiqal kutoka katika mada moja kwenda katika mada nyingine. Amma ba'du, ama baada ya hayo, ai amma ba'da dhalik, ama baada ya hayo, na ni sunna kalima hii kuliko kusema wa ba'd. Kadhalika katika upande wa masuala ya lugha, unaposema amma ba'du, kinachofuatia lazima ukitie fa, useme fa inna as-sawma ahadu arkani al-islam. Fa inna as-sawma, hakika ya funga, ahadu arkani al-islam, ni moja katika nguzo za Uislamu, zile nguzo tano. Hii funga yatajalla fihi al-ikhlas wal-ihsan wal-amanatu. Yatajalla fihi, inadhihiri ndani ya hiyo funga, ay yadhhar, inadhihiri fihi ay fi siyam, inadhihiri katika hiyo funga al-ikhlas, Kumtakasia Allah dini yake, kufanya kwa ajili yake, kufanya kwa mtu yoyote. Kadhalika wal ihsan, kufanya ihsan. Na ihsani unajua ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, na kama humuoni basi anakuona. Kadhalika wal amana, na kudumisha amana. Amana inadhihiri, maana yake unafunga kwa ajili ya Allah, hakuna anayejua. Unaweza kwenda sehemu ukala, hakuna atakayekuona, lakini unafanya amana, unaitunza ile amana, unakaa na njaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalik, na hilo linakuwa hinama yamtani'u saimu, wakati pale anapojizuilia mwenye kufunga, ani taami washarab, kutokana na kula chakula mchana hali, washarabi, na kunywa vinywaji hanywi. Haya ndio yanapatikana mambo mangapi? Matatu: al-ikhlas wal-ihsan wal-amana. Haya yanapatikana kwa kujizuilia yule mwenye kufunga kutokana na kula mchana, washarabi, na kunywa, walmuftirat, na vyenye kufuturisha katika mchana wa Ramadhani. La yamna'uhu minha siwa muraqabati Allahi au siwa muraqabati Allahi ta'ala wa ru'yatihi lahu. La yamna'uhu, halimzuii yeye jambo hilo, minha, katika hayo yaliyotajwa, kula, kunywa na mambo mengine, halimzuii yeye siwa muraqabati Allahi ta'ala, isipokuwa ukiachana na kuwa Allah anamuona, ndo muraqaba, ile kumchunga, ule uchungaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ru'yatihi, na kumuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala huyo mja wake, lahu, kutokana na yeye na kufunga kwake, wa ru'yatihi lahu, na kuonekana huyo mja, lahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile kufunga kwake basi linampa hamasa. Kwa muraqaba, Allah anamchunga na kumuona, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yakulu, anasema inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni mchunga, anawaona. Kadhalika wa ru'yatihi lahu, na vile Allah kumuona kwake, ndio ile ihsan ambayo nao ni nguzo moja, ni ruknun wahidun, ni nguzo moja tu. Nayo ni vipi? An ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hiyo ndio ihsan, ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, na kama humuoni yeye anakuona. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, waqad takallamtu fil kitabi an fadail as-sawm. Waqad takallamtu fil kitab, na kwa hakika nimezungumza katika hichi kitabu, an fadail as-sawmi, kutokana na fadhila kuhusiana na ubora wa kufunga, wa adabihi, na adabu zake hiyo funga, wa ahkamihi, na pia nimezungumzia kuhusiana na hukumu wa hiyo funga, wa mubtilatihi, na venye kubatilisha hiyo funga, wa qiyamihi, nimezungumzia kuhusiana na qiyamul layl, kusimama usiku katika mchana, katika usiku wa Ramadhan. Wa takallamtu anil itikafi, kadhalika nimezungumzia kuhusiana na itikaf, wa an zakati alfitr, kadhalika nimezungumzia kuhusiana na zakatul fitr. Ni kitabu kizuri mashaallah. Wa salati al-eidain, pia nimezungumzia kuhusiana na sala zaidi mbili, anakusudia ili gani? Eidul Fitr wa Eidul Adha, nimezungumzia wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo, min al-umuri al-hamma, katika mambo muhimu nimezungumzia. Wallaha, na Allah tu peke yake, alhasr, wallaha, na Allah tu peke yake. As'alu, namuomba, an yanfa'a bihi almuslimin, ainufaishe au akinufaishe kitabu hichi Waislamu. Wayaj'alahu khalisan, kadhalika Allah akijalie kitabu hichi khalisan, ni utakaso, liwajhi alkarim, kwa kutafuta na kuona uso wake mkarimu siku ya Kiyama, uso wake mtukufu. Ijalie hichi kitabu ni khalisan, ni kwa ajili yake, ni kufanya kwa ajili ya Allah, hakuna riaa wala sum'a wala shuhra wala tasaddur, afanye kwa ajili ya Allah liwajhi alkarim, kwa kuona uso wake mtukufu siku ya Kiyama. Maana yake al-ikhlas. Kitabu kimeandikwa na Muhammad ibn Jamil Zainu, ndio mwandishi wa kitabu hichi. Huo ni utangulizi, mukaddima kwa ufupi. Kisha akasema ayatu siyam, aya za funga. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Kutiba alaykum siyam, ay furida alaykum siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, imefaradhishwa juu yenu funga ni fardhu. Na siyam ni nini? Wasema lughatan asiyam al-imsak, ni kujizuilia. Kilugha ni al-imsak, kujizuilia. Wa minhu, ndo maana katika aya ya Allah, inni nadhartu lirrahmani sawman, anasema Maryam alayha salam, hakika yangu mimi nadhartu lirrahman, nimeweka nadhiri kwa Allah mwingi wa rehma, sauman, ai maana yake anasema nachioni pale sumtan, nimefunga. Maana yake sumtan, ai sauma pale ni sumta, maana yake ni kufunga mdomo, hatozungumza kuhusiana na jambo hili. Maana yake atakaa kimya, sumtan, atakaa kimya, atanyamaza. Hii ni funga kilugha, maana yake ni kujizuilia, hatozungumza kuhusiana na ile kadhia ya Isa alayhi salam. Wa shar'an, ama kisheria, al-imsak ni kujizuilia anil muftirat, na venye kufunguzisha, ala wajhin makhsusin, kwa namna maalum. Hii ni taarifa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, enyi mlioamini, tumekufaradhishieni juu yenu funga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyofaradhisha wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Ayyaman ma'dudatin, hizo ni siku chache, ni siku chache tu. Ayyaman ma'dudatin, hizo ni siku chache tu zenye kuhesabika. Faman kana minkum maridan, yoyote atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safari, au yuko katika safarini, yuko safarini. Maana yake wanasema wanachuoni hapa, au ala safarin, ay takdiruhu, makadirio yake, ay fa aftara ba'da ayyamin, akala baadhi ya siku katika ile safari yake au katika ugonjwa wake, fa'iddatun min ayamin ukhra, huyu mtu basi atatimiza hesabu. Fa'iddatun, basi huyu mtu atatimiza hesabu min ayamin ukhra, masiku mengine anakuja mbele, atakuja kuzilipa zile siku ambazo amekula. Wa ala alladhina yutiqunahu, pia ni juu ya wale ambao wasioweza hiyo kufunga, fidyatun, watoe fidia, taamu miskin, chakula cha kuwalisha maskini. Faman tatawwa, na yoyote atakayefanya wema, khairan, basi faman tatawwa khairan, na yoyote atakayefanya wema, fahuwa khairul la, basi huo au yeye ni khairi kwake jambo hilo. Fahuwa khairul lahu, basi jambo hilo ni khairi kwake. Wa an tasumu, na mkifunga, khairul lakum, ni khairi kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Hapo mwanzo funga ilikuwa ni khiyar, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha, ikawa ni lazima. Ndo akasema hivi, shahru ramadhana alladhi, mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, umeteremshwa ndani yake, ai fi shahri Ramadhan, umeteremshwa ndani yake alquran, Quran imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhan, hudan linnas, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu, wa bayinatin, na ni hoja zilizo wazi, min alhuda, kutokana na uongofu, wal furqan, na upambanuzi baina ya haki na batil. Faman shahida minkum, yoyote atakayekuwa katika mji. Hapa shahida maana yake ni kushuhudia. Yoyote atakayeshuhudia minkum, maana yake atakayekuwa katika mji miongoni mwenu. Faman shahida minkum ash-shahra, yoyote atakayeshuhudia, atakayekuwa miongoni mwenu katika mji. Ash-shahr maana yake akashuhudia mwezi, lakini mwezi hapa si mwezi ule mwandamo al-hilal ambao ni mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu. Iliyokusudia ash-shahr maana yake ni yale masiku, tarehe zile, yani ile siku yenyewe, yale masiku 30 au 29, yale masiku yenyewe. Atakayeshuhudia akawa katika mji na ule mwezi wa Ramadhani ukamwingilia, yuko katika mji, ni muqim, ni mkazi wa mji, kadhalika ni muaf, ana afya, ana siha, falyasumhu, basi aufunge mwezi huo. Sasa ikawa kufunga Ramadhani ni lazima aufunge mwezi huo. Waman kana maridan, na yeyote atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au akawa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, basi huyu atakuja kuzitimiza hesabu za siku zinazokuja mbeleni. Yuridu Allahu bikumul yusr, Allah anataka kwenu nyinyi wepesi, Al-yusr, wepesi, hataki uzito. Wala yuridu bikum al-usr, wala Allah hataki kwenu nyinyi kuwafanyia uzito. Wanasema walitukmilu al-iddata, na basi mukamilishe, mutimize. Anakutakieni vile vile pia mutimize, mkamilishe al-iddata, hesabu hiyo ya kufunga. Walitukabbiru llaha, na mumtukuze Allah kwa kumtaja, kwa kumkabbir, ala ma hadakum, katika yale ambayo kwa kuwa amekuongozeni nyinyi, wala'allakum tashkurun, na ili mupate kumshukuru Allah jalla wa ala. Naam, kwa hiyo ndio utangulizi almuqaddima na ayatu siyam na aya za funga. Barakallahu fikum.